Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korum. Leo hii nakuonyesha maandalizi ya ujenzi wa stendi ya mkoa wa Arusha, ambapo huu ujenzi au mwendelezo ni baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais ya kusema baada ya mvutano wa kipindi kirefu, sasa eneo hili ndilo ambalo stendi hii inastahili kuwepo. Eneo hili ambalo jiji la Arusha limefanikiwa kuwa na heka zaidi ya 30, tayari lina miundombinu ikiwemo ya maji na umeme. Na wao wametuahidi kwamba eneo hili itakapokamilika, stendi hii itakuwa ni ya mfano na kubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa upande wa kaskazini, ambapo tutaweza kusafirisha magari yanayoenda katika nchi jirani, lakini pia miundombinu itakuwa rafiki na bora zaidi. Katika eneo hili kwa siku ya leo, wataalamu wetu ambao wao wanatoka jiji la Arusha watatueleza kinachofanyika hapa ni kipi.
Kwa majina naitwa Mhandisi Samuel Mshuza, ni kaimu mhandisi wa Halmashauri ya Jiji la Arusha. Hapa tulipo tupo katika eneo la Bondeni City ambao kunategemewa kutekelezwa mradi wa kimkakati wa stendi ya kisasa ya jiji la Arusha. Kwa kazi kama mnavyoona zinavyoendelea hapa ni site clearance, yani kusafisha eneo la stendi, na ukubwa wa eneo hili ni takriban ekari 30. Kwa hiyo tumeanza kazi kutoka juzi, tunaendelea kufanya kazi hiyo na tunategemea itakamilika kwa siku 5 ili eneo lote la stendi liwe safi.
Kwa wakazi wote wa jiji la Arusha. Lakini mimi nipende tu kusema naipongeza sana serikali ya awamu ya tano chini ya Jemedari Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu yeye aliagiza kwamba jiji la Arusha limechelewa sana kupata stendi ya kisasa kulingana na jiji lenyewe lilivyo na ukanda wa nchi za Afrika Mashariki ambapo linapakana nayo, lakini pia ndiyo makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba sasa wakati wenyewe ndio huu, kama mnavyoona maandalizi ya ujenzi wa stendi kubwa kabisa ya kisasa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Maandalizi ya awali ndio yameanza kama tunavyoona eneo lenyewe ambalo lina ukubwa wa ekari 30. Stendi ambayo inakuja kujengwa hapa ni stendi kubwa kabisa ya kisasa kwa sababu eneo hili liko katika central cities, manake lipo katika eneo ambalo limepangwa kimipango miji, na stendi hii itakuja kuhudumia wakazi wote wa jiji la Arusha, lakini pia na miji za pembezoni. Na nipende tu kuongezea kusema kwamba stendi hii itakavyojengwa kiuchumi itawasaidia sana wananchi wa jiji la Arusha, kwa sababu sasa zile fursa mpya za kiuchumi zinakuja kuzaliwa katika eneo hili ambalo nyinyi mnaliona. Manake shughuli zote za kibiashara, za kiuzalishaji mali, kukuza kipato cha wananchi zote zitakuja kupatikana katika eneo hili. Stendi hii itakapokamilika, ina maana itahudumia magari yote yanayotoka ukanda wa Dar es Salaam kupitia Moshi, kupitia kwenye njia ya bypass ambayo inapitia maeneo ya Usaliva kuja katika eneo hili ambayo barabara hiyo imekwisha kamilika. Lakini pia barabara hii itahudumia magari yanayotoka maeneo ya Mwanza na nchi jirani za Kenya kutokea Nairobi, ambayo itapitia njia panda ya Ngaramtoni, ambayo barabara imekwisha kamilika, inakuja moja kwa moja kuunga katika eneo hili. Kwa hiyo nitake tu kusema kwamba eneo hili ni eneo la kimkakati kabisa ambalo sasa litasaidia sana katika huduma zote za masuala ya usafiri katika jiji la Arusha. Kwa hiyo nasema tu kwa kifupi kwamba tunashukuru sana na kazi ndio imekwisha anza.
Jina naitwa Muhammad Omar Ibn Ali, ni mkazi wa jiji la Arusha. Nimefika hapa katika eneo husika ambalo ndo stendi mpya ya kisasa ambayo inajengwa hapa katika jiji la Arusha, nikiwa na furaha kubwa sana kwa sababu ni jambo ambalo halijawahi kutokea katika miaka mingi sana iliyopita, na ukiangalia stendi iliyoko katika jiji la Arusha ni stendi ndogo sana, kitu ambacho kinasababisha hata mabasi yanavyokuja kuingia pale hayawezi tena kupaki, yakifika pale ni kushusha abiria na kuondoka. Sasa hata watu kupumzika vizuri inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ujio wa stendi hii sisi kwetu ni furaha sana, na imefanyika kwa kipindi kichache sana cha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Rais wetu huyu ametekeleza jambo hili ama anatufanyia jambo hili katika wakati mfupi sana. Ni kitu ambacho kiukweli wananchi hatujawahi kutegemea katika jiji la Arusha. Hivyo ni furaha iliyokuwa kubwa sana. Naona ni maajabu makubwa kushuhudia sasa hivi tayari kazi ndio imekwisha anza hapa. Watu wako site wanafanya kazi yao.
Ambayo ni maagizo ya mheshimiwa. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana kiujumla, naamini hata wenzangu walioko katika jiji la Arusha, walioko katika maeneo haya wanayo furaha kubwa sana kuona vitu kama hivi vinafanyika.
Hivyo ndivyo ambavyo agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Pombe Magufuli ambavyo limekuwa likitekelezwa katika mkoa wa Arusha na viongozi wa jiji la Arusha katika eneo hili ambalo ni la kimkakati kwa kuwepo kwa stendi. Tunaamini kwamba wananchi wengi watanufaika kama ambavyo wamekwisha kueleza. Kutokea hapa mimi naitwa Korumba the Babas wa Global TV.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.